Wapenzi wa bunge wa Original East Media, karibuni tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule sauti wenu Sarah ambaye sauti yake Bwana Mwenyezi Mungu alimpa ya staili hiyo na ameona kwamba asijifiche bali aitumie kuleta mahabari na manyuzi kama yote. Siku ya jana kupitia page ya Original East Media ilileta kodi inayomhusu mwanakaka Harmonize na kusema kwamba alifungiwa getini kwa Kajala, yani Kajala alikataa kumfungulia more than 5 hours akakaa nje mpaka washikaji zake wakawa wamemwambia kuhusu washikaji zake wakawa wamemwambia kwamba tuondoke, huyu hawezi kufungua. Kupitia peji hiyo Original East Media waliweza kuongea kauli hii. Ilikuwa ni kwa kodi, lakini kwa sababu Original East Media huwa wanamuita Harmonize Mr. Popo kwa sababu ya ufupi wake. Kwa hiyo ile kodi ilikuwa inasema kwamba kwa mnaofuatilia umbea wa YouTube, yule Mbongo Movie aliyemwendea mwenzie kwa mganga kisa Popo, unaambiwa Popo dawa zimemwingia kweli. Jana usiku mida ya saa 2 alienda kwa Mbongo Movie, dada akagoma kufungua. Kaka kapiga upepo hadi saa 7 usiku, washikaji wakamwambia waondoke tu, dada hatafungua. Unaambiwa dawa zimekuwa dawa, kaka analia kama mtoto kisa dada, na dada hataki tena sababu ugali wake ulitaka mwagika. Imagine kashamharibia kaka wa watu na madawa then kamwacha. Kwa upande mwingine kaka anajua kuandika jamani, yaani ukiingia YouTube usikize nyimbo zake zote anazotoa hivi karibuni, haki ni kama ile albamu ya kaka mkubwa ya kwanza, Popo can sing and write. Pigani dua tumwombea kizuri, sababu kipaji ni kimejaa. Shida ni Bongo Movie, wazee wa kuharibu wameshasambaratisha familia, pesa nao akili. Well, hapa alikuwa anamaanisha kwamba Harmonize na Kajala, kwa sababu juzi kati tuleta umbea wa kwamba Kajala ameenda kwa mganga kwa sababu ya Harmonize amsahau Jacqueline Wolper, na sasa basi hiyo story inasema kwamba Kajala baada ya hapo amerealize Harmonize hana pesa kihivo, hivyo basi ameamua kumkimbia, na baada ya kuwa amemkimbia Harmonize siku ya jana mida ya saa 2 yani jana ambayo kwa sasa hivi ni juzi, alienda kwa Kajala na akawa akiomba kwamba at least waongee, waonane, waongee. Kajala aligoma kufungua geti. Kwa hiyo Harmonize alikaa pale nje ya geti mpaka mida ya saa 7, lakini Kajala hakufungua. Hayo ni masaa 5 nje usiku, Kajala hakufungua. Na kupitia peji ya Harmonize naye of course ameweza kupost, akasema kwamba ameposti kupitia Insta story yake kuconfirm hiyo story, na alichokiandika Harmonize aliweza kuandika hiki kitu. Alisema kwamba starting single life today, officially just me and akamtagi mtoto wake Zuu Konde 2021, let me see you, yani akimaanisha kwamba it's over, kama ni uvumilivu umemshinda, hawezi kuendelea kuvumilia penzi zima la Kajala na is officially single, yuko kwa market. Na mind you, mwanadada Sarah naye alikuwa ameomba talaka na nadhani they are still working on it. Kwa hiyo Harmonize yuko single na ameweza kuconfirm kupitia page yake ya Instagram, na Kajala yeye ataendelea na maisha ya danga lake. Mpaka wakati mwingine, wewe mdau, please comment down below kuhusu hii story. Unaona kwamba Harmonize alichemka sana kwenda kwa Kajala kwa sababu mwisho wa siku Sarah aliondoka kwa sababu ya Kajala. Kwa hiyo Harmonize kapoteza Sarah, kapoteza vitu vingi kwa sababu tu ya mwanadada Kajala. Comment down below what you think. Usisahau kuhit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kwa maumbea kama yote. Sisi ndo Original East Media, wazee wa umbea bila filter, umbea wa ukweli tu.